Asante sana Shekhe, Allah akuzidishie. Shekhe Taha, kuna ujumbe mmoja hapa nimetumiwa na kijana yule pale. Shekhe, usikae chini, simama hapo hapo, simama hapo. Yule pale ni kijana akiniangalia, Sheikh Taha, afwan, ametoka kunitumia meseji, anasema hivi, wakati ulipomsema Sheikh Zailai ukasema hafidhahullah, yeye kanitumia meseji ananiuliza, wewe Mpugusi, yaani ananiuliza mimi, huyo mkoresa mwenzio anamwambia Sheikh Zailai hafidhahullah, hiyo kweli firqani ya kundi ya kikoresa? Ananiambia bwana.
Sasa anataka nimuoneshe ni Khalid, siwezi kusema
Asante.
mimi nimemwombea Mwenyezi Mungu amhifadhi, amlinde.
Shukran.
Sasa wewe kama unamwombea laana itakuwa ndio haki yake.
Asante sana.
Laana wewe unamwombea.
Umar wa tadri manisail, akasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume akasema fa innahu Jibril atakum yuallimukum dina. Kwa hiyo walifundishwa siku walipata bahati masahaba ya kufundishwa na nani? Na mwalimu wa mwalimu. Sasa nasi leo Mahadi Safi tumepata bahati ya kufundishwa na mwalimu wa mwalimu. Mwalimu wetu ni Sheikh Ali bin Muhammad Mbwela. Sheikh Ali bin Muhammad Mbwela amefundishwa mmoja kati ya walimu wake Sheikh Taha Suleimani Bane. Kwa hiyo leo tumefundishwa na mwalimu wa mwalimu. Semeni alhamdulillah. Ndugu zangu, tutambue uwepo wa Sheikh wetu Sheikh Taha Suleiman Bane. Kulia kwake ni mjumbe wa Baraza la Ulama, Imamu Masjidi Maamur Fadilatu Sheikh Isa Osman. Kulia kwa Sheikh Isa ni mudiri wa Madrasati Nur. Kwa hiyo ni mmoja kati ya nguzo zake Sheikh Mbwela ni Sheikh Sultan bin Muhammad Gurondo. Karibu sana Sheikh. Tunaye Sheikh Abdallah bin Haruna Nyumba, yeye ni mjumbe wa baraza la masheikh kwa Dar es Salaam, Imam Masjid King, lakini nimeambiwa anapomaliza kufagia Sheikh Abdallah nyumbani kwao ndipo anapoanza kila Sheikh Ali, kwa maana ni yake kweli. Tunaye mzee wetu hapa katika moja ya nguzo zake Sheikh Ali. Huyu mzee tukisikia tunashuka mzee Daru, mzee Daru, Daru Muhindo huyu. Jamani, tunashuka pale msikitini kwa Sheikh Daru, Daru Muhindo huyu. Vile vile tunaye Sheikh wa wilaya yetu, wilaya hii ya Temeke, Sheikh Zailai bin Hassan Mgorogore, hafidhahullah. Tunaye wazee wetu, wazee wa msikiti, Mzee Katambi mwenyekiti, tunaye Mzee Zaidi Sharif Kazina, tunaye Mzee Abdullahi mjumbe, na vile tunaye imamu mkuu wa msikiti huu Sheikh Ramadhani Juma Wawa. Wawa yupo eh? Wawa jamani, Wawa yule Wawa eh. Tunaenda upande wa kule. Sheikh Ali katika harakati za kielimu amefanikiwa kwenda nchini Libya, kasoma huko na kuna wenzake wengi. Mmoja kati ya watu ambao walikutana huko katika harakati za masomo ni Sheikh Nuruddin Sultan, yuko pale. Kuna Sheikh Juma Mungando, ukimwona yuko naye. Kuna Sheikh Rajab Chande na makhiriji wengine. Baada ya Sheikh Nuruddin tunaye Sheikh wetu wa wilaya hii ya wilaya yetu ya Ilala, Sheikh Adam Yusuf Mwenyepingu, pale amepeleka katika masheikh wa wilaya ya mjini, yani wilaya ya Ilala. Karibu sana Sheikh Kimpenge huku. Huku na kaba kuna kwa riziki vile vile usikapo tena na huku ya. Tunaye mwalimu wetu mudiri wa Masjid al-Ihya Fadilatu Sheikh Ramadhani Amiri Katundu, yeye ni mjumbe wa baraza la masheikh wilaya ya Temeke. Tunaye mwalimu wetu mwingine Sheikh Maulid Shabani Mapande, mwalimu wa Al-Ihya, vile vile ni imam Masjid Majmua wa Temeke. Tunaye katibu maalum wa Sheikh wa Kadhi Mkuu wa Tanzania, katibu wake maalum ni Sheikh Hamisi bin Idi Kwangaya. Mwisho kabisa tunaye Sheikh wa kata ya Kijichi Sheikh Ahmad Mkumba, na vile vile Jumamosi ijayo anatualika kwenye jambo lake pale Kijichi shule, kuna jambo la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaye Sheikh wetu Sheikh Yusuf Macherenga, yeye akiwa amefuatana na Sheikh wetu mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Isa Othman. Tunao wazee wetu ambao Sheikh Ali wanajivunia vile vile, baba yetu pale Mzee Muhammad Mbonde, asante sana. Tunaye baba yetu mwingine Sheikh Maulid Ugaugwa, Mwisho kabisa namuomba asimame huyu kwa sababu ana kazi maalum. Shekhe wa kata Mahadi Sati inapatikana katika kata hii ya Charambe. Shekhe wa kata ni shekhe huyu aliyevaa kijube. Usikae mwalimu wangu, usikae. Huyu ni Sheikh Amri ibn Muhammad Kotoji, ndio shekhe wa kata ya Charambe. Kwa hiyo kazi yake ni moja tu, kuchukua maiki hii kumkaribisha mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Isa Othman atoe nasaha. Baada ya hapo maiki tutarudi kwa MC namba 1 Sheikh Ali Asa.
Muhammad bin Abdullah, amma ba'd. Kwa nimepewa kazi hii ya kusimamisha shekhe, nami nachukua nafasi hii na fursa hii ya kusimamisha nichomekee tu kwamba wanafunzi mpendane kama wanavyopendana mashekhe zenu, tupendane kwa sababu na mimi vile vile ni muhitimu, tupendane sana, lakini vile vile tusiwe tumesoma shekhe mmoja Shekhe Ali, hapana, wasome mashekhe wengi, ndio tutakuwa tumejaa. Unavyoona yeye Shekhe Ali hakusoma kwa Shekhe Taha tu basi, amesoma kwa mashekhe wengi. Watu lazima muwe mna tawanya tawanya elimu yenu kwa mashekhe tofauti tofauti. Kama shekhe, asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Meza kuu hii nitambue yote kwa heshima na taadhima na kwa nafasi zao, lakini maalum shehe wetu, kaka yetu, mwalimu wetu Sheikh Taha Suleiman Bane, ndugu yangu aliyofanya leo tuko hapa kwenye jambo hili kubwa muhimu. Ama kwa hakika nasaha alizotaka yeye niseme, naona maneno yote amemfilisi shekhe hapa ameyasema. Mimi nigusie pointi mbili tatu kule kule kwa talabatul ilm. Kwanza kuelewa ile dhima na uzito mkubwa tuliobeba, lakini la pili, maarifa haya na elimu hii isiishie kwenye upande wazungu wanasema wa academics, kwamba ukiambiwa uzieleze kawaid za fiqh unaweza kuzieleza saa hizi mpaka kesho. Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, ukaeleza hii ukaeleza hii. Sasa ki academics sawa, lakini lengo kuu pale uziishi, zionekane kwenye maisha yako. Hiyo ndio kazi kubwa muhimu sana. Juzi shekhe, nilikuwa Malaysia, nikakuta wao wamechukua kawaid za fiqh na namna zinavyotumika kwenye Islamic Banking and Finance, na ndio hizo hizo ambazo sisi tunasoma, lakini wenzetu wameweza kuziingiza kule na zinatumika. Sasa chochote ulichojifunza kisiishie tu kwenye academics, kwamba unaweza kusimama ukaeleza watu wakasema, bwana huyu bwana mashaallah, unaziishi. Tunataraji na ndio utaratibu kwamba na wewe utakuwa umebeba jukumu hili, unasomesha pahali kule uliko, na wewe pia ni shekhe, ni mwalimu. Wazazi wamekukabidhi watoto wao. Tujifunze kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana aliyekuwa mtumishi wa ndani anaeleza kwa alimtumikia Mtume kwa miaka mingapi? 10. Na anaeleza yaliyojiri. Wewe unaweza kuwaruhusu wanafunzi wako na media kama hivi waeleze walivyoishi na wewe kwa miezi 6. Hayo ndio mambo ya muhimu ya kuchukua. Fikiri sana wale wazazi wamekuamini kukupa watoto wao. Na sisi watu wa maulidi, hata ukisema una maulidi unakwenda Morogoro, wazazi wanasema sawa. Halafu fikiria mzazi yule siku aje kupata habari kwamba wewe aliyekuamini ndio responsible wa kumharibu mwanao, anaumia kiasi gani? Unamvunja moyo kiasi gani? Kwa utaratibu huo, hata kwa Mwenyezi Mungu pia hawezi kukuacha salama. Kwa hiyo haya Ndio mambo muhimu ya kuyabeba kwamba tusiishie kwenye academics, lakini tukayaishi haya tuliyoyasoma na kule tunakokwenda yatoe manufaa. Watu wa marketing, nitakuja kuzungumza siku nyingine, Sheikh, wana kitu wanakiita funnel approach, yaani utaratibu fulani wa kitanuri, naanza taratibu kidogo kidogo mpaka linakuwa kubwa. Utaona funnel approach ndio ile Mungu kaisema kwenye Qur'ani huko kazar'i mpaka mwisho wa aya, ndivyo wewe unavyotakiwa uwe. Yaani kule uliko ambako shekhe hapa anakupa cheti leo unakwenda ukawe hivyo mpaka iwe fastaghlaba fastawa ala suqi. Haiwezekani kule ulipo kila siku uko vile vile, ndio kuishi na kufanyia kazi. Shekhe ametuambia hapa kule kutokuelewana kusiwe ugomvi, lakini pia tufahamishane tunapokuwa tumeshindwa kuelewa vizuri. Mmoja katika wanafunzi wa Mwalimu Baraka anaitwa Sheikh Muhammad bin Abubakar Bashuaib, pia anaishi Uingereza na kule akaendeleza baada ya dini akasoma akawa ni mwanasayansi wa nyuklia Uingereza. Yule bwana alikwenda siku moja kutembelea Baitul Maqdis, akafika pale kwenye msikiti ule, akafika kwenye jiwe lile. Yule bwana anawaelekeza yule kijana wa Palestina akamwambia, bwana, hapa kuna kauli mbili. Kauli moja ni kuwa Mtume alimfunga Buraka hapa akasimama upande huu, na nyingine alimfunga akasimama upande huu. Sheikh akasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Yule bwana akaja juu akamwambia, bid'a bid'a, Mwenyezi Mungu tu ndo anajua. Sheikh akatabasamu akasema, Mwenyezi Mungu kujua sawa, lakini mimi nimemtaja Mtume, si ndo aliyokwenda, anajua alisimama hapa au hapa. Akamwambia hapo tu ndo umenishinda. Kwa hiyo wakati mwingine Sheikh anasema ule ubishi tu kwa tunashindana. Mimi nilialikwa kutoa muhadhara msikiti wa Qiblatain, nafikiri mwaka jana, si mwaka juzi. Nilipokuwa pale mihadhara ya Al-Mundhir ile, nikazungumza na nikataja mifano ya namna ya kutumia muda vizuri na nini, nikawataja kina Bill Gates, kina nani. Kwa hiyo kuna mtu kumbe nilimuudhi sana, akanisubiri nje huko kwenye gari, akanifuata, akaniambia, bwana, mawaidha yako mazuri sana, lakini kitu kimoja umekosea, unataja makafiri msikitini. Nikamwambia, bwana, mimi sijui, lakini naomba nikuulize swali. Wewe Firauni unamuonaje? Sema kafiri mkubwa. Sasa Mungu kamtaja kwenye Qur'ani. Sasa mimi nilotaja hawa na huyu yupi? Nasema hapo tu ndio umenishinda. Kwa hiyo tuondoe ile kuwa tunashindana, tuwe, wazungu wanasema tuwe objective, kwamba uko tayari kupokea kile ambacho mwenzako kakielewa vizuri kuliko wewe na kukubali. Kwa hiyo kubwa kabisa ambalo mimi nataka nilisemee, nilikuwa na mengi ya kusema na muda hautoshi, tukaishi haya mambo. Muislamu unatakiwa ukiwa pahala kila siku pale mambo, yani watu waongezeke, waongezeke kwenye kujua, waongezeke kwenye kufuata. Sasa huwezi kuwa shekhe uko pale lakini athari yako haionekani. Kule unakokwenda kuna kutambua rasilimali zilizokuzunguka. Lazima ujuane na kiongozi wa serikali pale, ujuane na mkuu wa kituo pale, kwa sababu kuna siku zitakuja kesi kwako. Wale polisi ukiamua wewe, kwa sababu hawakujui, watakwambia mbona umeingilia. Lakini mkijuana mkafahamiana, hata wewe unaweza kwenda kuwaambia bwana, watu wangu wakija kuswali alfajiri wanakabwa sana mtaa huu, mtashirikiana. Au unatatua ugomvi wakija, kwa sababu na wewe hawakujui, na wewe pia unapigwa mitano mpaka baadaye, bwana huyu shehe wetu sasa, mbona hamkutuambia? Kwa hiyo wewe uliopo hakikisha unazijua rasilimali zilizokuzunguka. Hata msikitini kwako lazima kutakuwa na mhasibu, kutakuwa na mtu anajua mambo ya utawala. Wote hao lazima uwajue, uwatumie kwa ajili ya kuboresha kazi yako. Tutakuwa tumefanya vizuri sana. Mungu ajalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katika maumbile ya Sheikh Isa Uthman, Allah mhifadhi. Akizungumza hotuba fupi, kama ukuelewa wewe uelewi, hata yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Kwa hivyo zangu matukio yaliyobakia ni machache. Nitapeleka maiki hii kwa mudir wa Mahadi Sati, Mahadi Ghadi Sati, Sheikh Ali bin Muhammad Mbwela. Kuna zoezi la kutoa vyeti, hili yeye mwenyewe ataliongoza, lakini atakayekabidhi ni Sheikh ambaye ni sahibu maqam wa sharaf, Sheikh wetu Sheikh Taha Suleiman Bana. Lakini kuna watu wawili watatu ambao niwachomekee. Kuna Sheikh Aga na wapenzi wake. Kuna Sheikh wetu Sheikh Salim hapa na ujumbe wake kutoka Tanga, jana walikuwa pale Shamsul Maarif kwa Sheikh Salim, kwa Sheikh Samiri, lakini wamepanda gari haraka haraka na usingizi waliokuwa nao, kwa umuhimu wa jambo hili wamekuja. Allah akuzidishie inshallah. Vile tunaye mpenzi vile vile wa Sheikh Ali Alhaj Muhammad Muqaddam, huyu ni khalifa huyu kwa pale kwa mzee Mwishe pale Parananga, akifika kule anapokelewa na huyu tunaye vile vile. Katika wapenzi wengine wa Sheikh Ali ni mwenzetu, mdau wetu sana. Hebu simama bwana, mkurugenzi wa Kingo Property Limited. Simama wewe, lazima tukuseme nani yule pale ni mkurugenzi wa Kingo Property Limited. Sheikh Taha, tena kiwanja nini, usiwe mpangaji wa kudumu, bali kupanga kuna umri. Ukifika miaka kama yako, mzee huyu bwana mtoto anaumwa kwa sababu yake, ili muonekane na adha hiyo, waone Kingo Property Limited kwa laki 6 tu basi unakula kiwanja safi. Semeni inshallah. Vile vile jambo letu liko live kupitia Maalim Kais Online TV, kupitia Aiwa TV na vyombo vinginevyo viko recorded, tutavitaja baadaye. Shukrani. Tunaomba mwalimu wangu, maiki hii tunaleta kwako, tunaitaka ili zoezi la vyeti ndio tunalihitaji sasa hivi. Kama utaona bado hujafika muda wake, tutamrudishia Sheikh Ali hasa, atajua afanye nini. Kwa hiyo nataka kuijua vile vile.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-qa'il khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa man sara ala nahjihi wa tabi'a hudahu ila yaumi liqa, amma ba'd. Sheikh wangu, mwalimu wangu, mlezi wangu Sheikh Taha Suleiman Abdallah mwenye kambi Tabora nane, mlezi wangu Sheikh wangu Sheikh Sultan Muhammad Kilondo, mzee wangu, mjomba wangu, mtoto wa Sheikh wangu Ustadh Haji Hassan Khamisi Urango wa Milai, mjumbe wa Baraza la Maulama BAKWATA Taifa, imamu mkuu wa msikiti wa Maamur anayemsikia mshikia Sheikh Jongo Sheikh Isa Uthman Isa, Sheikh wa wilaya hii tulipo, mwenyeji wetu Sheikh Zailani Ibn Hassan Bakari Goyogore, Sheikh wa wilaya Pacha iliyo jirani na sisi, mwalimu wetu Sheikh Adam Lipingu, Sheikh wa kata tulipo, sija akakufukuza bure, Sheikh Maulid Totoji, mzee wetu mwenyeji wetu katika eneo hili Maalim Nasr au Sheikh Dali mashuhuri, ndugu yangu mjomba wangu Sheikh Abdallah Harun Nyumba, wenyeji wetu katika msikiti huu wote kwa ujumla wao pamoja na vijana wao wanaowasaidia kuendesha, na hadhirun kwa ujumla wenu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muda sio rafiki, Makbara, baada ya makbara kuna banda. Ile banda ndipo ninapolala mimi. Ilinunuliwa eneo lile. Hatima banda likamalizika, kuna watu wakawa wakaishi watu, lakini hasa baada ya kuondoka wale watu wakaishi Makonde mmoja, Abdallah Feruzi au mashuhuri anaitwa Tupa. Bwana mkubwa yule akaleta umakonde wake, tukampa eneo aishi, kaishi. Alipochoka kuishi akachukua mtu mwingine akamweka aishi. Sisi tumemwambia ishi hapa, yeye kaishi, lakini kwa sababu Makonde alipochoka au alipopata nafasi nyingine, yeye akaondoka akachukua mtu mwingine akamweka, halafu hakutuambia. Hii ni kwa sababu ya umakonde aliyokuwa nao. Afa Allahu anhu. Baada ya siku nilipotembelea katika eneo lile, nikakuta watu wengine nisiyowajua, nikawauliza wao pia wakanikana, hawanijui. Nikataka kujua ni nani aliyewaweka, nao pia wakakataa kutaja. Baada ya muda mrefu nikaona inna mudhama nari min mustasghari shari, moto mkubwa chimbuko lake ni cheche ndogo. Cheche ndogo inasababisha moto mkubwa sana. Chukua maamuzi ya kwenda kuwaona wahusika katika serikali, na hatimaye nikaja kuwaondoa wale khulfa huko. Hilo likanituma lazima nihamie sasa. 2008 na 9 nikahamia hapa. 2010 nikawa tayari nishakuwa mwenyeji. Nikazunguka kwenda kujitambulisha kwa kina Maalim Nasr, kwa kina Mzee Labu, kwenda kujitambulisha kwenye serikali ya mtaa na kwingine. Lakini hawa wote ni watu wa watu niliowakuta nao, mimi sina wa kwangu. Nijitambulisha kwa mjumbe wa shina, ndugu yangu yule pale Nazar Mshaka, simama baba, Mnyamwezi, lakini tatizo lake yule mjumbe wetu wa shina wa miaka tunayo, kujitambulisha kwake, wewe mpelekee yule Mnyamwezi yule, wewe ukimwona tutamjua wala sio. Lakini nimejitambulisha kwa shekhe wa kata na kwingine. Hawa watu wote mimi si wangu, sina wangu hata huyu mmoja. Na hii ni miongoni mwa matatizo tuliyokuwa nayo walimu wa madrasa. Kila siku tunataka kufanya maulidi, alafu tunaenda kuomba hela pale pale wanapoombaga watu wengine, tunatengeneza matatizo mengine. Wenyewe wapo pale, washehe wanaomba, tengeneza watu wako. Kwa hilo na mimi nafanyaje kutengeneza watu wangu? Nikawa nimekaa. Mara kuna siku isiyokuwa na jina, aliingia Makonde. Bahati nao Mzee Muhammad Amiri na Mata yule pale, hata kusimama kwake kunamsumbua. Yule pale yule unaweza asimama yule pale Makonde, tatizo lake ni hilo, tunaye Makonde hilo tu yule aliingia, katoka wapi sikujui, akaja nyumbani kwangu yule bwana yule kwao Mkunya,
Kunya bwana. Watoto wangu ndio niko nao. Mzee Muhammad Amiri sio Muhammad Ali, Muhammad Amiri na Mata.
unaona yule Muhammad Amiri na Mata
Na yupo tukae.
eka unaona yule ndio mtu wa kwanza aliyeniingia mimi nikaanza kutengeneza urafiki huu ambao leo umenifikisha hapa. Huu urafiki ambao leo na mimi nimekuwa na watu hapa wa kwangu umeanzia kwa yule pale. Lakini baada ya muda sio mrefu akanitembelea akhi yangu Muhammad Mzee Mbwela, Allahumma ighfir lahu warhamhu, kuja kutembea nyumbani kwangu, nikamwambia wewe bwana, Tunaongea tunatia stori zetu hizi hizi, nahnu yakulu anta kataba, hizo hizo tunaendelea nazo. Basi yule bwana akatamani mazungumzo yale, akawa mtu wa pili. Maisha yakaendelea, akatembelea akhi yangu mwingine anaitwa Muhammad Hassan Sultan Kitongo, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Huyo akawa mtu wa tatu nilitembelea pale. Kwa kupitia hawa watu watatu ndio nikaanza kutengeneza timu ya watu wa kushirikiana nao, kuongea nao, kubadilishana nao mawazo siku hadi siku, na hatimaye leo tumefika hapa tulipofika. Iliponijia fikra ya kukutana hapa leo, na nikawaambia wenzangu tunaobadilishana mawazo, nani namwita aje huku akae mbele, nikaorodhesha watu wengi, lakini miongoni mwa hao ikatajwa na sababu kwa nini huyu na wala si mwingine. Nilimtaja wa kwanza yule pale, yule boy wangu Maalim Haji simama, yule boy wangu Haji Hassan Hamisi Bilali wapi? Watu wengi wanamjua wanavyomjua wao kama mtoto, lakini mimi nikataka kujua kwa nini. Na hii ngeta mnayoisikia hapa, hizi kelele mnazozisikia hapa, chimbuko lake ni baba mzazi wa Mwalimu Mbwela. Kwa hiyo yule ni shekhe wangu, na ndio maana niliwaambia mchukue umweke huko. Shekhe wangu, mwalimu wangu, mtoto wa shekhe wangu. Huyo ndio wa kwanza huyo mtu huyo niliyomtaka ahudhurie leo hapa. Hakuna mti unaokosa shina, labda ufutukamba ndio shina lake halionekani, sio halipo, halionekani. Unaanza ule afu baadaye inapotea, unaendesha wenyewe tu maisha yake, wengine wanaitwa magamia. Lakini wa pili nilimtaka huyo aliye kushotoni kwangu hapa, Ali Sultan Muhammad Doroni. Kwa nini yeye pia? Sheikh kama ana wanafunzi aliyowahi kumjidaia alioanza nao mwanzo ya Hasan, hakuna anayemzidi huyu bwana. Kwa kila anamjua Madrasa Nuri atakiwa amjue huyu bwana. Kwa mimi niliwaita hawa kwa sababu chimbuko langu nimesoma Madrasa Nuri, kwa nikawataka hawa mabwana wawili. Kwa nasema nitawaita walimu wangu katika jambo hilo, nikaanza walimu hawa wawili. Lakini mwalimu mwingine niliyomtaka ni Sheikh Taha Suleiman Abdallah mwenye kambi Ogora, Sheikh Bane. Sio kwa sababu ya kuokoa Mbezi, ila mimi nilipofika Dar es Salaam katika kuishi kwangu nilipata rafiki yangu mmoja, Allahumma ighfir lahu warhamhu, alikuwa anaitwa Ramadhan Rukali. Ramadhan Rukali akanitaka mimi nishirikiane na yeye katika utafutaji wa maarifa ya hapa na pale. Yeye alinitaka mimi, sio mimi nilimtaka yeye. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Miongoni mwa maeneo aliyonipeleka bila kubisha hodi, tulikwenda katika darsa ya Sheikh Taha Suleiman Abdallah Ogora, Bonde Maji, Masjidul Hidayah kwa mzee Mwangia. Darsa hili lilikuwa likiendeshwa kila asubuhi ya Ijumaa na asubuhi ya Jumapili mpaka saa 1:30 watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, kama hakuona kitu. Miaka tulidumu na hali hiyo. Halafu baadaye naruka jambo, baadaye tukapelekwa tena, nikaenda tena kwa Sheikh Taha Suleiman Abdallah Kizuiani. Kizuiani pale Salama kwa almarhum Mzee Kidega, Sheikh Maulid Kidega, pale kuna darasa lake, na ndio maana nilimtaka kaka yangu pale Maalim Khalifa na yeye awepo leo hapa. Maalim Khalifa yule pale yule katika sehemu ambayo Maarifa yetu nyumbani mwake huko. Alafu mzee Kilenga kwa bahati alikuwa akikutia mkononi kizuiani, ujue mgeni yenu mkoneni. Aba sasa tunakuitaje? Mgeni nani? Mgeni nani? Yeye ukali ule, lakini alikuwa akikutia mkononi pale, ukimwambia siku moja kwetu ba, sema mbona wewe umo, sema kwao ba. Pale kizuiani kulikuwa na baa iliandikwa kwetu ba. Yule mzee alikuwa anakataza tusiite kwetu, tuiteje? Kwao ba. Akitia mkononi pale, kakaangu Sheikh Saidi Hussein, kwa bahati leo amepata dharura mpaka mkononi. Sasa halafu baadaye sasa ndio nikawataja wengine, shemeji yangu Sheikh Zailai Hassan Gorogoro, mume wa dada yetu, na wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo niliambiwa nitaje habari fupi za Mahad Nabi Sabi, lakini mimi nimetoa ufupi nilianzaje tu. Baada ya hapo tukaanza, na ndio maana unaona tumeanza jadidu fi takharuji wa ta'lim, lakini rasmi ilianza mwaka 2020. Ukitoa hii ya nyuma, hii kidogo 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 kidogo, lakini rasmi mwaka 2020 tumedumu 2020 mpaka leo 2026, miaka mingapi? Miaka 6. Lakini neno hilo linavyowatisha watu, hilo neno liloandikwa juu pale Mahadu Nabi Sabi Ikhwan, katibu yule pale wabunifu na wenziwe wamebuni neno hilo, lakini kichwa kinavyokuhangaika kutaka kujua mahadi ni ibara an nukta, ibara an nukta ni sehemu ambayo hata hii doti hii ukiiweka inawezekana ikawa nafasi ya kukaa miguu iko nje, lakini tukasema alibratu indana bilkaif la bilkam. Mazingatio kwetu sisi ni namna gani tunafaidika na hii sehemu ndogo, sio mita ngapi hichi chumba tunachokaa, sio futi ngapi hichi chumba tunachokaa. Alibratu indana bimadha? Bilkam la bilkaif, bilkaif la bilkam. Afya, alibratu indana bilkaif la bilkam. Mazingatio ni namna gani tunafaidika na sehemu tulipo, sio ukubwa gani wa lile eneo tunalolitumia. Ndio tukaona kisichowezekana chote hakiachwi kabisa. Basi tukatengeneza wenzetu kuanzia mwaka 2000 mpaka leo 2006. Lakini tunaonana mitaani, wengine wetu wako hawakujui wewe, kwa sababu ndio tena kati mjini huku huku mimi ndio napokaa. Ndio maana kuita mkwe wangu, huyu mkwe wangu Sheikh Nuruddin Hassan Sultan Kileja, huyu ni khiriji wa chuo kikuu cha Kiislamu nchini Libya na sasa ni mdiru Hussein, mudiri wa madrasa ya Abdullah bin Abbas pale Kongowe. Lakini huyu tulibugabuga wote, mwingine Songeni kijijini, tukaja wote tukabugabuga Alharamaini. Leo mzee hapa aliyovaa koti jeupe hapo Mbarashizi kisha huko. Halafu pia tukapata bahati kutoka Songeni kuja Alharamaini siku hii moja, na tumekaa tukapata bahati kutoka Songeni kwenda kutoka Alharamaini kwenda Tanga siku hii moja, na tukapata bahati pia kutoka Tanga kwenda Libya siku hii moja. Kwa kuna wahitimu wa Libya wengi, lakini wakawa watu watatu kuwakilisha. Huyu Sheikh Nuruddin Hassan Sultan, na kakaangu pale classmate wangu Sheikh Saleh Tamim Kwando. Sheikh Saleh simama kidogo, watu wengine hata wakuone. Huyu imamu wa Masjid Thaqafa, wa Masjid Thaqafa pale Tandika, Sheikh Suleiman Imran Kirimile ni kijana wa Sheikh Suleiman, wametoka wote eneo moja Mbeya, lakini mimi tuliwahi kusoma wote Libya. Lakini kuna mwingine anaitwa Ungando, yule Kwando, mwingine Ungando. Ungando au shaondoka, maana yule naye ana elements za Makonde, yuko wapi? Ameenda kutoka. Lakini kuna wengine sasa sikukutana nao. Mwingine yuko anaitwa Barawa, yuko wapi? Simama Barawa. Au wengine sikukutana nao, ila walipita na kutoleta sisi. Mwingine huyu hapa huyu, mwingine huyu hapa huyu anaitwa Ustaz Rajab Nasro Chande, au sikukutana Sheikh Taha Suleiman Abdallah Mbwela, huyu pia babu yenu. Mimi mwalimu wangu alinisomesha Qur'ani alifu be te, anaitwa Yahya Muhammad Ali Hassan Sultan Khalfan Khalid Mbwela, kaka yangu kwa baba mmoja mama mmoja, ndio mwalimu wangu wa Qur'ani. Yeye alipelekwa darasani miongoni mwa walimu waliowakuta ni huyu ndio Sheikh Sultan Mbwela. Kwa hao wamekuja wengine ni babu zenu, mwaone wengine ni ndugu zenu, muwaone wengine wengine wengine. Sasa hawa mnakuja kwetu, lakini mjue wenyewe wenye watu hao wapo wenyewe mnaofuata nyinyi wenyewe wapo, wenyewe wapo walioanza kuchonga. Wewe umekuja yule kafinyanga chungu, wewe umekuja kupatua. Unajua lugha hiyo? Haya bwana. Sasa usije ukamsifu aliyopiga rangi humu msikitini alafu ukasahau yule fundi aliyejenga huu msikiti. Usije ukasifia wewe kasoma Libya, hapa mimi sio mbele na nilipoanzia ni Limbonde kwa kaka yangu kwa Sheikh Abdallah Haruna Nyumba. Huyu ni wanafunzi wa Madrasa Nuri, mimi waaftakhiru biha, wanafunzi wa Madrasa Nuri. Kwa Mahad Qadi Safari ilianzaje? Ilianza ni histori tunazobadilishana na mzee Muhammad Amiri Kamata, hatimaye watu wakaambukizana, wakaja tunabadilishana mawazo na tunaendelea ila an yufarika ruhuna jasada, mpaka siku ambayo Allah atatuwezesha tutakapoondoka hapa duniani, tutaendelea na hilo, na siku zote tutafanya hivyo. Asubuhi 12 kamili sisi tuko pale, 12 kamili alfajiri sisi tuko pale, na tunaendelea siku ambayo tunaondoka mapema saa 4:30 saa 5. Hiyo siku nyingine mpaka adhana ya dhuhuri tunakuwa bado hatujanyanyuka. Tunawakaribisha watu wote wanaotaka kuja tubadilishane mawazo, waje tubadilishane mawazo. Watu wote wanaotaka kutuletea fikra mpya tuko tayari kuzipokea. Wafadhlu kullu fadli yaudu kwa shekhe wa kata. Shekhe wa kata yetu sisi kafanya kitu, baadhi ya mashehe wa kata wengine wako hapa, mashehe wa kata wako hapa, sijawahi kuona mnaonekana. Shekhe wa kata ana jalsa yake kubwa maarufa marmuka, lakini yashawahi kukusanya wanafunzi wake waje nyumbani, ili wanafunzi sisi tukutane na wanafunzi wale, wanafunzi wa kule kwake tukutane na wanafunzi sisi huku tuweze kujuana. Hii ikhtilafu hii isije ikawa tu kwenye madhahibu, inaendelea ikhtilafu hata kwenye manazili, hata maeneo tunayoishi. Sasa yule bwana akachukua 10 walileta, lakini si hivyo tu, wengine wanaendelea kuja mpaka leo. Wamepokee yule bwana, wanakuja kwetu, wanakuja kusoma. Ndugu zangu, mimi sikuwa na haja ya kutoa maelezo ya ukunjufu, lakini katika hayo sisi tuna ushirikiano na watu wote. Certificate hii iliyotolewa hapo, certificate hiyo itakayotolewa hivi punde imetolewa na Majlis al-A'la lishu'un al-Islamiyya Tanzania, kata ya Charambe. Kata ya Charambe wao wameona wao wenyewe bila kushirikiana na mtu yote wametuletea, wameona wathamini hizi juhudi zinazofanywa. Kwa badala ya kugawa, mimi naomba nisome tu na kisha niache. Naisoma hivi: yataqaddamu al-Majlis al-A'la lishu'un al-Islamiyya fi Tanzania maktab Hai Charambe jazili shukri wa adhimi limtinani ila al-ustadh hapo huyo anahudumiwa kwa mwito ustadh, wadhalika nadhiru ma badhalahu min juhudin jabbara wa sabrin jamili wa hirsin shadidin fi talabi al-ilmi ash-shar'i wa mulazamatihi lihalaqati على الشيخ الفاضل علي محمد mbwela وتحصيله المتقن لكتب الفقه والحديث والتفسير واللغة العربية مع حسن الأدب وتمام التواضع لمعلمه وشيوخ قاطبة. فنسأل الله تعالى أن يجعل ما تعلمه حجة له لا عليه، وأن ينفع به الإسلام والمسلمين، وأن يجعله من العلماء العاملين. Tunashirikiana na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania bega kwa bega mpaka wamefikia kipindi wanatoa shahada takriri wa irfani, shahada takriri wa irfani wanatoa kuwatunukia wale wahitimu. Niwaombe na wenzetu popote walipo, tusibaguane. Uwivu wao na sisi ndio uliotufikisha tumechelewa kufika malengo. Kila madrasa ishirikiane.
Na madrasa, kila taasisi ishirikiane na taasisi ili tuweze kufikia tunapotaka. Muombe Allah Subhana aufanye mkusanyiko wetu huu kuwa mkusanyiko wa kheri, na tunapoondoka baada ya hapa tuondoke kwa kheri na amani. Allah aunganishe nyoyo zetu kabla ya kuunganisha miili yetu, na hatimaye sisi pamoja na nyinyi tuwe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama peponi. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin, wa kullu amin wa antum bikhair. Hili linalofuata halimo katika Mahadul Ghadi Islami. Sheikh Taha, msikiti wetu bora. Hatutamani sie juu mwenu. Wallahi lazim. Tunatamani mkae vizuri. Sasa wewe una hela, mimi najua hela kujengea hapo zote hata una. Lakini wewe watu wakuambia tujenge sisi hapo, wewe unao. Pia Sheikh Isa, ninyi watu wakuambia watu tujenge hapa nyinyi mnao. Hebu watuoneni huruma, waje tujenge japo hii. Natuulize hii jua msisikie. Ndio watu wa kati natuuliza wewe. Sasa japo si mkodi basi. Wewe na sheikh wako. Jipsa msuizi. Hata kama mweza nani ya zamani, lakini natuuliza hii basi mje mtufanyie taratibu ili tuweze kubadilisha hii hali tuliyokuwa nayo, si kwamba tunaipenda. Vioo mkiweza kama mwezi mnaswali hivyo hivyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadh Rajab bin Sheikh Hamid Jongo aje apokee shahada. Wewe Makonde umkatia kidogo, umechagua miaka yako. Wewe wa kwanza. Nilikuwa naomba mashehe msimame mkabidhi huyu kijana. Yeye hapa. Tunaomba wakabidhi huyo mmoja kati yao. Wanamuomba Mwalimu Jamali Saidi kwa niaba ya wanafunzi wa Mahad Al-Ghadi, naye njoo kwa haraka haraka.
Kaka napita.
Nimeambiwa watu wote watapatiwa shahada hapa. Ustadh Fadhili Hussein, Ustadh Fadhili Hussein, Al-Ustadh Rashid Juma Hadili. Bani mashehe wamesema ni siku yetu leo, wote tutapewa hapa kwa kweli muda. Al-Ustadh Ahmad Kimbau Saidi. Wakati Ustadh Ahmad Kimbau Saidi ajiandae Al-Ustadh Kondo Ali Kondo, Kondo Ali Kondo. Wakati Ustadh Kondo Ali Kondo anakuja Ustadh Talib Haruna Mkanyanga. Ustadh Musa Juma Musa Juma Musa Juma Musa Juma. Al-Ustadh Muhammad Hassan Kitogo aje Ustadh Daudi Matata aje kumchukulia. Ustadh Daudi Matata ndio mchukulie Sheikh Kitogo. Na Sheikh Jamal Ramadhani Buba. Hapa. Kuna Ustadh Fadhili Hussein Saidi. Ustadh Fadhili. Ustadh Ahmad Muhammad Kimwaki. Ustadh Ishaq Suleiman Mzole. Ishaq Suleiman Mzole. Ustadh Saidi Ali Dupe.
Na shuti.
Hii siku ya kipekee kwa tumalize.
Niambie mara moja, niko kazini na shuti.
Ustadh Khama Ali Umar. Khama Ali Umar.
Niambie hiyo shida haraka basi.
Kama. Ustadh Muhsin Juma Kisoma.
Nakusikia.
Al-Ustadh Khalifa Sadiqi Itanga. Al-Ustadh Khalifa. Al-Ustadh Abdullah Yusuf Mafuru. Abdullah Yusuf Mafuru.
Al-Ustadh Rashid Omar Chimbwanda, hii nyumbani kabisa. Chimbwanda. Chimbwanda ile kule ya Kimakonde hiyo anakuja sasa hivi. Ustadh Rajab Ali Saidi. Ustadh Rajab Ali Saidi. Al-Ustadh Idrisa Musa Ndembo. Idrisa Musa Ndembo kuta kwa mwanangu. Khalifa Suleiman Kihule. Khalifa Suleiman Kihule. Ustadh Muhammad Amiri Namata. Huyu bado anakuja. Ustadh Hamis Abdallah Manga. Ustadh Hamis Abdallah Manga. Atakuwa kafika Ustadh Hamis hapa. Au yana ndio huyo. Huyo mzee Makonde ya kwake ndio hiyo. Ustadh Abdul Bari Khalid Omar. Abdul Bari. Abdul Bari. Al-Ustadh Muhammad Nasr Juma. Tayari. Al-Ustadh Shaweji Mwinshande Ahmad. Al-Ustadh Khatibu Isa Ubengwa. Sheikh Maulid Muhammad Totoji. Mpe kwake. Naam, mambo tukae. Baada ya zoezi hilo tumeambiwa mambo mawili tu. Sheikh Ramadhani na Babu, jina lake Ramadhani na Babu. Yupo wapi? Nataka usome Qur'ani dakika moja tu hali ya kuwa Muislamu. Njoo hapa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم.
Mpaka mwanadamu mpaka kufa. Sasa ajabu iliyopo, kuna baadhi ya watu wakisoma mpaka idha jaa nasrullahi wal fath, si anajua alhamdulillahi rabbil alamin ambaye ni nguzo ya sala. Akisoma tabbat yada abi lahabi si sura katika Qur'ani, basi swala imemalizika. Akajifundisha tahiyatu na kadha wa kadha, kunuti kamaliza. La, inatakiwa uende kama Sheikh Mbwela. Sheikh Mbwela akasoma Mingombe, kaka yake ndio mwalimu wa kwanza, akaenda akasoma Sotere, akaendelea kaja Dar es Salaam mpaka Libya kafika, mpaka akaweza kukusanya watu waliosoma nje. Hii ndio inatakiwa mtu awe anaendelea, usiishie katikati. Inatakiwa mtu usome sana, sio ule sana. Watu nakula sana, sio ule sana, soma sana. Yaani ufanye kitu ambacho hutolaumika ukifanya sana. Ukila sana utalaumika, kwa nini umekula sana? Pengine utaumwa kutokana na kula, lakini huwezi ukaumwa kwa kusoma. Kwa hiyo inatakiwa mtu tufuatishe vile ambavyo ametufundisha leo Sheikh ALLY MBWELA kwamba usiishie karibu katika kusoma, nenda mbali mpaka mahala babako hajafika unakwenda.
Alafu unakuja kumsimulia babako habari za watu huko waliko ulimwenguni. Assalamu alaikum warahmatullahi.